Tetesi zinasema Fiston Kalala Mayele anaondoka Pyramid, ingawa bado hajaweka wazi ni kwamba anakwenda timu gani. Maisha ya Bongo kwenye soka la Bongo anasema huenda akakwenda akatua katika viunga vya Msimbazi.
Nimefurahi sana kupata hiyo habari.
Yeah?
Nimefurahi sana.
Umeisikia pia?
Nimeisikia kwamba Fiston Kalala Mayele yani inasemekana viongozi wanalunyas wamemfuata Fiston Kalala kwamba yuko wanahitaji huduma yake ndani ya Simba. Wanahitaji mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele kuwepo wapi? Simba, sio?
Na kule alikuwa analipwa milioni 100 plus.
Kwanza mimi yani yule pale mpaka sasa hivi yuko pale Pyramid analipwa milioni 114. Milioni 110 na
Na amegoma mwenyewe kuongeza mkataba.
ndio maana nakwambia milioni 110 na
Simba wanaweza wakalipa lakini.
na mimi naamini Simba anaweza.
Unaamini kwamba
Milioni 114 Wanaweza.
kwa mwezi? Kwa mwezi.
Wanaweza. Simba hii inaweza. Inaweza. Mimi niamini maneno yangu.
Yaani milioni 100 kwa mwezi.
Mimi nakwambia Simba hii ambayo naijua ikiwa chini ya Mo Dewji, sio? Ndio mwekezaji mkubwa ndani ya Simba, sio? Simba yenye uwanja wa Bunju. Mimi Simba hii naiamini. Inaweza kumlipa Fiston Kalala Mayele milioni 114. Na sina shaka. Sina shaka na hilo. Sina shaka. Milioni 114 zidisha mara 12. Unapata ngapi?
Kama bilioni plus.
Umenielewa?
Bilioni mshahara.
Ngoja kwanza. Ule uwanja wa Bunju kukamilisha unachukua shilingi ngapi? Ili ufikie level tu ya kufanyia mazoezi. Mchakato wa kukamilisha kupata kadi za wanachama ni shilingi ngapi? Tunamleta Fiston Kalala Mayele. Mimi naiamini inaweza Simba. Simba inaweza.
Mbona kama unawakejeli?
Hapana. Nawapa sifa zote. Nawapa kongole. Kwa hiyo hatua ni kubwa sana. Kweli ndo anaenda kutudhibitisha wao ni watano kwa ubora barani Afrika.
Sasa wameporomoka mpaka nafasi ya 10.
Achana nayo, hizo ni story. Simba siri, tushikilie msimamo. Simba ni watano kwa ubora barani Afrika.
Nafasi ya 10 bwana.
Bwana wewe mbona unawashusha? Kwa nini?
Wewe unawapandisha.
Ngoja kwanza. Simba aheshimiwe.
Simba?
Aheshimiwe.
Wewe unawatetea Simba.
Kwa nini tusiwatetee jamani? Wamefanya makubwa, kwa nini tusiwakubali? Ndio maana nimesema kumshusha Fiston Kalala Mayele ndani ya Simba inawezekana. Alafu usajili wake unahitaji bilioni ngapi?
Huo mshahara tu milioni 100.
Usajili, tuzungumze usajili pia. Haipungui milioni ngapi? Bilioni ngapi? Bilioni 4, sio? Haipungui usajili.
Unazungumzia mambo ya signing fee hapo.
Umenielewa? Plus bilioni 1 point something ya kumlipa mshahara. Unakuja na bilioni kama 6 tayari. Simba hii ndio imlipe Fiston Kalala Mayele, naiamini. Naiamini hiyo kwake sio shida.
Sawa, tuhamie sakata la uwanja. Vipi hapo sasa? Watu wanauliza. Ilisemekana uwanja utaanza kujengwa siku inayofuata mara baada ya ule mkutano na waandishi wa habari. Kesho, kesho, lakini wanasema ya kwamba hakuna kitu kinachoendelea pale.
Mimi nataka niwaambie, nafikiri ni baadhi ya wachambuzi wanaotengenezwa na wanalunyas kuleta mtafaruko ndani ya Yanga. Lengo lao watuchonganishe kati ya wanachama na viongozi, tuwaone vibaya, tuwatazame kwa sura tofauti. Hao wachambuzi wanazungumza hayo bado hawajafika Jangwani. Mpaka tunavyozungumza sasa hivi hawajatembelea pale Jangwani kushuhudia yanayosemwa yapo au hayapo. Umenielewa? Yanayosemwa yapo au
Wewe uwanja unaendelea kujengwa bado?
Uwanja tayari umeanza. Sasa hizo habari za kuendelea, wamekaa kwenye media zao, kwenye vyombo vyao vya habari kwamba Yanga wameahidiwa uongo. Lini huyo mchambuzi ametembelea Jangwani?
Uwanja unajengwa pale.
Uko pale, twende mimi na wewe sasa hivi. Tukawe mashahidi.
Umeanza.
Nasema hivi, mimi na wewe twende pale Jangwani. Usipoona uwanja hauendelei, hakuna chochote kinachoendelea, Ngwale na kulipa pesa. Nakupa hiyo. Ndio maana mimi niliwaambia
Wewe unamaanisha kujengwa kwa maana ya kwamba magreda yako pale.
Jamani, unaanza nini? Kwani linaanza jengo au unaanza kwanza msingi? Lazima utengeneze floor, usawazishe, ulevo, upate kile kitu ambacho unakihitaji, ndipo uanze kuweka nini? Msingi na usimamishe jengo, sio? Ndipo hata pichi inafanyaje? Inawekwa. Hivyo vitu vimeanza pale. Vile vitendea kazi vinafanya kazi gani pale? Mainjinia wanashinda navyo pale, mafundi wako pale. Kwa wako pale kufanya nini? Kile kifusi kinachosawazishwa pale cha kazi gani? Huyo mchambuzi wa wapi? Kama hajui procedure za kujenga uwanja, kwa nini asitulie? Tumeambiwa na bosi wetu miezi 18 mpaka 24, sio? Miezi 18 mpaka 20 na ngapi? Wanashindwa nini kuwa wavumilivu? Wasubiri huo muda kama unaisha, kama Yanga tuna uwanja. Ni simple tu.
Una imani Young Africans anakwenda kumiliki uwanja?
Na uhakika tena dabi ya msimu ujao moja wapo ipigwe pale Jangwani. Dabi ya msimu ujao tunamuomba Engineer Hersi kumwambie GSM tajiri wetu kwamba aanze na pichi. Umenielewa? Aanze na nini? Na pichi, ili moja ya dabi ya msimu ujao ipigwe Jangwani. Tuko tayari, tunasimama, dabi inapigwa.
Mtawapokea vizuri?
Tunapokea. Na tena 2027 kwenda 28. Umenielewa? Simba Day nao wataazima uwanja wetu.
Mtawakopesha?
Tunawaazimisha bure, wafanyie bonanza lao ili waone kwamba faida ya kuwa na uwanja wako.
Bure?
Na tunawaambia pale hakuna chochote cha kubadilisha. Malogo yao hatuyataki. Wewe pigeni kipute chenu mmalize.
Bana, nikushukuru sana bwana Uchebe.
Mimi nafurahi, nashukuru, naendelea kusema kwamba wadau waendelee kufuatia Ngwale Sports HD ili kupata habari za uhakika za michezo, umenielewa? Na wakati huu kuna mambo mengi mengi na mengi na mengi, umenielewa? Simuona juzi Arsenal na PSG.
Wewe timu gani kwani?
Nani?
Wewe.
Mi Chelsea.
Ah, wewe.
Timu nayoipenda mimi Chelsea. Arsenal juzi kakosa ubingwa kwa makosa ya kukosa baadhi ya wachezaji muhimu. Arsenal angekuwa na wachezaji kama Allan Okello namba 10 bora. Arsenal angekuwa na wachezaji viungo wakati bora kama Duke Abuya na Mudathir Yahya.
Ongeza kuna nini?
Umenielewa? PSG ni nani?
Ah, bwana wewe Uchebe wewe bwana unatudanganya sasa.
Ngoja kwanza.
Kwamba Arsenal amekosa ubingwa kwa sababu
Hawana wachezaji bora kama Duke Abuya, Mudathir Yahya, Allan Okello na mshambuliaji ambaye ni nyota ambaye angeweza kuwaonyesha kwamba ni namna gani ya kuwasumbua wapinzani. Ndio maana muda wote walikuwa wanashinda kwao. Hakuna nyota yoyote alikuwa anaenda kuwasumbua Arsenal mbele nani PSG kama ubora wa Prince Dube Mpumelelo.
umeona paredi yao.
Umenielewa? Beki wangekuwa nao bora kama Ibrahim Bacca. Umenielewa? Dickson Job. Umenielewa? Huo ukuta yao Tola Kwasi. PSG wasingepata, wasingelamba chao. Walikuwa wanapigwa mchana kweupe. Wameruhusu kufungwa kwa sababu hawana nyota bora kama hao.
Muda mrefu bila kuiona Young Africans, unajisikiaje kwanza ukiona Young Africans kwenye pitch ikicheza?
Ni sawa na mtu aliyekaa muda mrefu sana Jangwani alafu anakuwa na kiu ya maji.
Weka sawa kwamba
Yaani kukaa kwa muda mrefu bila kuishuhudia Yanga ikiwa inacheza ni sawa na mtu aliyeishi miaka 10 Jangwani bila kunywa maji.
kiu ya maji kubwa kweli kweli.
Kubwa kweli kweli. Yaani mpaka kuna wakati mimi niseme bwana Ngwale Sport HD.
Mpaka kufa na maana ulikuwa na kiu sasa.
Yes, of course mimi ndo maana nasema nilikuwa natamani, unajua kuna kitu ambacho Watanzania wengi wanakimisi ila hawawezi kuzungumza. Umenielewa? Hapa awe Simba, awe Yanga, awe Azam, awe Namungo, awe nani. Wengi wanatamani kuona zile burudani za Star Boy, Allan Okello. For this time watu wamemisi. Kwa nini Azam wasingetuwekea package maalum ya kulipia ili tuwe tunaona marudio ya nani? Ya Allan Okello. Aidha watutengenezee channel special. Si ziko channel 4 pale sasa hivi zinaonyesha mpira. Watuongezee na channel moja ya Allan Okello tuwe tunaangalia marudio yake. Umenielewa? Kwa sababu tunapokaa muda mrefu kweli tunajua tupo international break. Lakini kuna vitu vinatufanya tuwe tuna misi muda mwingi bila kumuona Allan Okello. Kwa hiyo tunawaomba hata ndugu zetu Azam watuwekee Nini tunasema channel special kwa ajili ya Allan Okello. Kama ni changamoto swala la malipo, wana Yanga tuko tayari kulipia hiyo.
Najua hamna jambo dogo hili.
Hatuna jambo dogo. So muda mrefu tuna kiu, tunatamani kuiona Yanga leo, kesho, kesho kutwa uwanjani. Umenielewa? Yaani hata tunaweza tukawa tuangalia timu fulani imecheza, ikimaliza tunatamani awekwe marudio ya Yanga. Yeah, hiyo ndio Yanga ya maziwa na asali, watu ambacho wanakipenda. Umenielewa? Kwa hiyo leo hii Yanga kama hajacheza hakuna big story. Kama Yanga akicheza ndio unaanza kuchambua mpira. Umenielewa? Namna gani Allan Okello anavyofanya, Mudathir Yahya, Duke Abuya, umenielewa? Akina Prince Dube Mpumelelo, kina Depu pale. Yaani una enjoy.
Sawa sawa, tetesi ni nyingi sana kuelekea dirisha kubwa la usajili. Aziz Ki anasemekana kwamba hana furaha Libya, huenda akarejea katika viunga vya Dar Young Africans.
Imeisha hiyo. Imeisha. Baba ni baba, hakuna baba. Baba ni baba, hakuna baba.
Baba ni baba, una maana gani hapo?
Fanya wema ili uje ukusaidie baadaye. Fanya wema ili malipo yako uje unufaike baadaye. Leo tunavyozungumza, Stephane Aziz Ki kurejea ndani ya Yanga ni fadhila sisi wana Yanga tulizomfanyia Stephane Aziz Ki. Umenielewa? Kama nitakuwa sijakosea, kuna baadhi ya wachambuzi Stephane Aziz Ki anaingia kwa msimu wake wa kwanza 2021-22 walimkataa. Wakatuambia kwamba Stephane Aziz Ki sio mchezaji wa daraja la Yanga. Hatimaye Stephane Aziz Ki akaanza kuonyesha makali yake kama Allan Okello ambavyo amefika, wachambuzi wengi wakasema tumepigwa huo usajili. Sasa hivi kila mtu, kila mchambuzi anataka kuonekana kupitia Allan Okello. Kwa Stephane Aziz Ki leo hii anarejea ndani ya Yanga kwa sababu kuna mengi anayakumbuka Yanga tumemfanyia. Umenielewa? Moja ya vitu ambavyo tumemfanyia leo, wana Yanga tulihusika 100% kwenye ndoa yake. Wana Yanga tulihusika 100% kwenye mchango wake kwenye football. Umenielewa? Leo wana Yanga tulikuwa hata kiwa akikosea, sisi ni tofauti na wenzetu. Mchezaji akikosea wanamsema even if kama binadamu hatujai kukosea. Lakini wana Yanga mtu anapokuwa anakosea huwa tunachukua kwamba mimi nimekuwa mkamilifu wa 100%, sistahili kumnyoshea kidole kwa sababu ni dhambi. Kwa leo Stephane Aziz Ki amekaa kule Libya, kajaribu kufikiria klabu ambayo anaweza kwenda kutumikia ni Yanga, timu ambayo yenye wanachama. Stephane Aziz Ki hataki klabu yenye mashabiki tu, anataka klabu yenye wanachama. Umenielewa? Wydad ina wanachama, Libya ina wanachama. Umenielewa? Alitoka ASEC ina wanachama, anarudi tena kwenye klabu yenye wanachama. Wanachama ndio wenye mapenzi na mpira na wenye uchungu na klabu, wanajua nini maana ya mpira, sio shabiki. Shabiki ni oya oya. Sasa leo Stephane Aziz Ki anatoka Libya arudi kwenye klabu ambayo haina wanachama, ngone inawezekana? Angekuwa amejishushia daraja lake. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki anarudi ndani ya Yanga kwa sababu moja vigezo alivyokuwa anavihitaji, anahitaji klabu yenye wanachama.
Huenda ikawa ni kweli na ukamwona Aziz Ki anatua Jangwani pale Young Africans. Utalipokeaje hili tukio?
Tena kwa shangwe na vigelegele.
Utafurahia.
MVP anarudi ndani ya Yanga. MVP anarudi. Sasa jiulize, msimu ujao tunawapa kazi NBC. Umenielewa? Watamchagua Stephane Aziz Ki kwa MVP au watamchagua Allan Okello kwa MVP?
Okello, Aziz Ki wanapambana wao kwa wao mule ndani.
Wao wenyewe. Yaani nani wakuleta kutoka nje?
Hakuna mwingine nje. Ha?
Nani?
Chama anaweza akawasumbua.
Nani?
Chama.
Yaani leo hii ni matusi makubwa sana. Matusi makubwa sana. Yaani mtu mwenye 100,000 anatukanwa na mtu mwenye shilingi 1,000. Yaani mtu ana 100,000 anatukana na mtu mwenye shilingi 1,000. Hata mwenyewe unakubali? Mwenye buku akutukane? Mwenye buku hata nauli hapa Mbagala, hiyo ni buku ya hapa Mbagala. Hey.
Kwa hiyo
Umenielewa? Kwa mimi nataka nikwambie, kama kuna mtu anamfananisha, anataka kuforce wa Tanzania tumjue Chama, waambieni tunajua ni kikongwe aliyezeeka kwenye football.
Sawa sawa. Tuhamie upande wa pili.